Mimi kwa jina naitwa Steven Lusinde, ni makamu mwenyekiti wa Wamachinga Tanzania. Leo tumeitana siku ya Jumapili, ni siku njema, lakini kikubwa tunachokizungumzia leo hapa, sisi kama Wamachinga, mama ntilie na bodaboda, tunatoa pongezi kubwa sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyekuwa mgombea wa kiti cha urais Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli kwa ushindi mkubwa wa kishindo. Sisi Wamachinga tunaita ile ni tsunami. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tulipiga kura kwa amani, tulienda kutekeleza wajibu wetu wa kupiga kura, tukapiga kura kwa amani, tukaendelea na shughuli zetu. Na hata hivi leo tunavyozungumza siku ya Jumapili, nchi yetu iko na amani na hatimaye tumepata washindi wetu wa bunge, madiwani pamoja na Mheshimiwa Rais. Sisi tunaungana na Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunaenda kuijenga nchi yetu kwa umoja na amani na utulivu kama ilivyo ada. Na sisi tulikuwa na matumaini makubwa haya kwamba Mheshimiwa Rais atashinda kwa kishindo kwa sababu ya mambo mengi makubwa ambayo ameyafanya ndani ya miaka mitano. Kwanza kubwa zaidi alilofanya ndani ya miaka mitano, kutuunganisha makundi yote ya kijamii tukawa wamoja. Wamachinga, bodaboda, mama ntilie. Leo ukienda kwenye ofisi yoyote ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, unafunguliwa tu na unasikilizwa na hatimaye unaendelea kufanya shughuli zake. Kwa hiyo tuliamini kabisa Mheshimiwa Rais atashinda kwa kishindo kwa sababu wapiga kura kwa 100% ni sisi bodaboda, mama ntilie pamoja na machinga. Kwa hiyo leo tumejitokeza hadharani kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa ushindi mkubwa, na tumwahidi kwa sababu tulimwamini 2015 akafanya mambo makubwa ambayo ameyafanya ndani ya miaka mitano, na tuna imani naye kubwa kabisa kwamba sasa atakapoapishwa na kutengeneza serikali anaenda kufanya mambo zaidi aliyoyafanya. Kwa hiyo tunawashukuru sana Watanzania kwa kupiga kura kwa amani na kuhakikisha tunawachagua viongozi ambao tunawapenda na wanaenda kututumikia kuhakikisha mambo yetu yanakwenda vizuri. Na sisi kama Wamachinga tuungane na Watanzania wengine kwamba tumeshawapata viongozi wetu, tumeshawapata madiwani, tumeshawapata wabunge, tumeshawapata marais wa Zanzibar pamoja na rais wa Muungano. Sasa tunaenda kufanya kazi. Sasa tunaenda kufanya kazi, wala hatuko tayari kusikiliza jambo lolote kutoka kwa mtu mwingine yoyote, kwa sababu tayari viongozi wamepatikana. Sasa tunaenda kufanya kazi kama ilivyo sera ya Mheshimiwa Rais, hapa kazi tu. Na sisi Wamachinga uwaga tunasema siku zote pamoja na bodaboda, ikiwezekana tutengenezewe utaratibu kwenye majiji tukafanya kazi usiku na mchana, ili ikifika siku sasa sisi leo baada ya miaka mitano ya Mheshimiwa Rais hii ambayo ameipata juzi mingine, tuhakikishe sasa tunamuaga tukiwa matajiri, sio tena tunamuaga tena tukiwa machinga kama sasa. Hapana, tusiwe tena miaka mitano ijayo wakati Mheshimiwa Rais anamaliza kazi zake anatuacha tukiwa wamachinga. Hapana, tunatamani tufanye kazi usiku na mchana, na tuwaahidi tu ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote ambao wanatuangalia kwa sasa kwamba sisi tuko tayari kufanya kazi na serikali iliyochaguliwa. Tuko tayari kufanya nayo kazi kwa 100%, wala hatuna shaka na wala hatutorubuniwa na mtu yoyote. Maana yake sisi tupo kazini na tunafanya kazi zetu za kila siku za ujasiriamali. Kwa hiyo niwaombe wafanyabiashara wenzangu, wamachinga wenzangu wote nchi nzima, tusije tukatumika vibaya na watu wakaturubuni tukaingia kwenye matatizo yasiyotuhusu. Sisi tuendelee kufanya kazi, tumetumiza wajibu wetu, tuamke siku zote za Mungu. Tukishaamka tuko salama. Mwenyezi Mungu ametupa afya. Sasa hivi wamachinga tuna bima za afya, manake uko juani, mvua yako, jua lako, lakini kama una kadi ya bima ya afya manake hata ukianguka watu wakikokota kupeleka hospitalini manake uko salama. Kwa hiyo sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wabunge wote waliopata ushindi katika serikali yetu, Rais wa Zanzibar, wa Baraza la Mawakilishi, wote tunaamini wanaenda kufanya kazi ya Watanzania tukiwemo na sisi Wamachinga. Kwa hiyo tuwaombe Wamachinga wenzetu popote pale walipo wasimsikilize mtu yoyote. Tuendeni tukafanye kazi. Haina haja ya kurubuniwa na mtu yoyote. Kwa hiyo sisi Wamachinga hatuko tayari kufanya maandamano ya namna yoyote.
Kwa jina naitwa Daudi Lauliani, ni katibu msaidizi wa bodaboda na bajaji Tanzania.
Nimefuatana na viongozi wenzangu wa bodaboda na bajaji shirikisho mkoa wa Dar es Salaam pamoja na ndugu zetu wa Machinga. Lengo letu la kutukutanisha hapa ni kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa Watanzania kwa jambo kubwa ambalo wamelifanya ya kuweza kutimiza wajibu wa kikatiba kuchagua. Tulio wengi tunakumbuka tarehe 28 baada ya siku kadha za wagombea kunadi sera zao, tarehe 28 ilikuwa ni wajibu wetu wa Tanzania kumchagua ambayo tulimkubali. Kwa hiyo tunapongeza wale viongozi ambao wameteuliwa, wamechaguliwa kwa kura za kishindo wakiongozwa na jemedari wetu Mheshimiwa Rais mteule John Joseph Pombe Magufuli ambaye ameshinda kwa kishindo. Sisi kama tasnia ya bodaboda na bajaji Tanzania tunajua ni mambo mengi aliyotufanyia kipindi cha kwake cha kwanza kilichopita, na sasa ni kipindi cha pili, tunaamini ni mengi anaenda kutufanyia, lakini hatutasita kusema haya kwamba pamoja na jitihada za Watanzania wengi kupiga kura, pamoja na jitihada za vyombo vya ulinzi kulinda amani, pamoja na jitihada za Watanzania wengi waliojitokeza kulinda amani wakati wa kupiga kura na wakati wa kampeni, sasa ni wakati ule ule wa kujenga nchi yetu kwa kuungana na viongozi waliochaguliwa kihalali, waliochaguliwa kwenye sanduku la kura, ambao wameshinda kihalali. Ni wajibu wetu kuungana nao, kushirikiana nao ili kutimiza malengo ya kuendesha nchi yetu kusonga mbele. Pamoja na hayo, ipo msemo wengine tunasikia, asiyekubali kushindwa sio mshindani. Wanasema kwenye ukurasa wa kura za kwenye kisanduku tumeshindwa, wanatafuta vioja kutafuta kutuleta barabarani kufanya nini? Mwana bodaboda, mwana bajaji mwenzangu, huu sio wakati wa kuitikia hizo propaganda. Tunaita ni propaganda za mtu asiyefikiria. Kama yeye aliwahi kukuletea posho nyumbani kwake kwa kula yake, mimi nadhani ni wakati wa kujitafakari. Akiita twende kwenye maandamano, mwambie aende mwenyewe. Sisi kazi yetu ni kubeba abiria, kazi yetu ni kusafirisha wananchi kwa utaratibu tuliojiwekea ili kuhakikisha tunaiunga serikali yetu juhudi za kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu. Tunashukuru sana, tunaomba amani idumishwe, tuendelee kuwa na utulivu, tuendelee kufanya shughuli zetu na tulijenge taifa letu. Mwisho tu walipa kodi wazuri na matajiri wa baadaye ambayo Mheshimiwa Rais John Joseph Magufuli atatuacha nao, anamalizia kipindi chake cha pili.
Ndugu wanahabari, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Kwa majina anaitwa Saidi Kagomba, ni mweka hazina wa shirikisho la mkoa wa Dar es Salaam la umoja waendesha pikipiki tairi mbili na tairi tatu, kwa maana ya bodaboda na bajaji. Nafikiri la kwanza tunatoa pongezi kubwa sana kwa bodaboda Tanzania nzima na wananchi Tanzania nzima na wamachinga na mamalishe kupiga kura kwa amani na kuto kuvunja amani ya nchi yetu na kumchagua kiongozi ambaye tunaona amestahili. Ndio maana tumempa kura kwa kishindo sana Dr. John Pombe Magufuli. Na vile vile nipongeze baadhi ya marais ambao juzi nimeona katika taarifa ya habari ambayo wakipongeza ushindi na wamesema wao wamekubali kusaini kutokana na wao walikuwa wanashindana, lakini kapatikana mshindani mmoja, lakini na wao wanahubiri kama tunavyohubiri sisi amani ya nchi yetu. Na amani ya nchi yetu ni tunu. Ni bora kula ugali maharage kwenye amani kulikoni biliani la kuku kwenye machafuko. Tunaona nchi jirani, amani ni tunu ya nchi yetu. Lakini baada ya kumpongeza Mheshimiwa Rais, vile vile naomba niwaase kama tulivyoasa tarehe 26 Mnazi Mmoja tulifanya maandamano ya amani mkoa wa Dar es Salaam, kwa kumaanisha nchi nzima kitaifa, kama shirikisho la mkoa wa Dar es Salaam la wasafirishaji wadogo wadogo. Tulisema baada ya kupiga kura kila mwendesha pikipiki ataendelea kufanya kazi zake, asivunje amani. Na sisi tumeonekana waendesha pikipiki huwa tunatumiwa sana na vyama vya kisiasa, lakini wao walikuwa wanatufanya sisi kama ngazi, wanapanda wanaondoka, lakini tulikuwa hatuoni. Baada ya miaka 5 ya nyuma tulikuwa tunaiona serikali yetu mbaya sana, lakini tumeona serikali ya Dr. John Pombe Magufuli imetengeneza usawa kwanza kwa wanyonge, mamalishe, machinga, Bodaboda. Kwa hiyo kikubwa romance ambazo wanasema watu waandamane, watu wafanye vurugu, hilo kama waendesha pikipiki wa mkoa wa Dar es Salaam, na tunawaasa Tanzania nzima, kila mwendesha pikipiki atafute mkate wa wanae. Huyo anaokuambia yeye aandamane, yeye huyo anaokuambia mfanye vurugu atangulie mbele yeye na wanae. Tumisha kuwa tukitumiwa vibaya, lakini sisi sasa hivi bodaboda wakae wakitambua bodaboda ni ajira. Watu wanasomesha kuhusu bodaboda, watu wanawake zao kuhusu bodaboda, watu wanahudumia familia zao kuhusu bodaboda. Lakini wanataka watupeleke wapi? Toka tulipotoka Tanzania mpaka tulipozaliwa leo hii tunatembea kwa amani. Hakuna hata nchi zingine hapo tukamwona mtu anauliwa, anapigwa risasi, anapigwa panga, anapolwa mali zake. Hakuna. Tunatembea kwa amani. Sasa hawa wanaotaka waivuruge amani ya nchi yetu, hawa wanaotaka tufanye machafuko ya nchi yetu, je, ni Watanzania? Watanzania tuna nchi gani ya kukimbilia baada ya kuvunja amani? Wao wanaweza wakawa na mahela yao, wana nini? Je, Watanzania wanyonge wanakwenda wapi? Na watoto zetu tunapeleka wapi? Kwa hiyo tunaomba sana amani. Kwa hiyo narudia kuwaasa sana waendesha pikipiki wa mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania nzima kwa ujumla, tuendelee kufanya shughuli zetu za kila siku, kutafuta mkate wa wanetu, na vile vile sio mbaya kumpongeza Mheshimiwa Rais, kwa sababu hata angepata chama pinzani bado tungempongeza, kwa sababu ningekuwa bado ni rais yetu. Kikatiba inasema kwamba rais aliyochaguliwa na wananchi ndo rais. Kwa hiyo nafikiri baada ya kuwasema haya na naishia hapo, kwa sababu bado kuna wenzangu wengi walishasema waliotangulia. Naomba niishie hapo, niwaruhusu wenzangu kama wana matamko na wao waendelee kusema, lakini waandishi wa habari tuko pamoja sana, na hizi habari tunaomba ziruke ili zifike kila mahala. Kama baadhi ya marais tumeona marais 9 waliogombea urais wanamunga Dr. John Pombe Magufuli, kwa nini wewe rais mmoja au marais wawili kwamba bado unang'ang'ania madaraka? Ulikuwa unataka kutupeleke wapi Tanzania?
Kwa jina naitwa Ramadhani Saidi Kibago, ni mfanya biashara ndogo ndogo katika mitaa ya Kongo na Grey Machinga. Hali ya yote mimi niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile tulichokitaka ndicho alichotuletea. Tulisema kabla, kwa tilipu hii hatutofanya jambo baya la aina yoyote zaidi ya kwenda kumsapoti Mheshimiwa Magufuli. Na tulisema kwa nini tulisema? Tumesema hatukuwahi kuwa huru toka na kabla ya uhuru. Tukakaa barabarani, wafanya biashara ndogo ndogo, bodaboda wakafanya shughuli zao. Alipoingia yeye alituahidi 2015 kwamba nitakwenda kuyafanya hayo ambayo hawa wanayahitaji, na kweli alitufanyia. Sisi kwa hilo tulimpongeza sana. Lakini pia tuseme leo, baada ya kumpata rais wetu Magufuli John Pombe, hatutokubali, hatutaunga mkono watu yoyote wanaosema kwamba tuandamane. Kwa maana wanasema kila mwenye kununa awe na sababu. Hatujaona sababu iliyotushibisha wafanya biashara ndogo ndogo mpaka tukakubali kwenda kufanya jambo ambalo kwetu sisi si salama. Tuna familia, tuna majukumu. Kauli ya Magufuli hapa ni kazi tu, na ndiyo sisi tunaokwenda nayo.
Za asubuhi waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Michael Evaristi Liganya, ni katibu wa shirikisho la vyama vya waendesha pikipiki mkoa wa Dar es Salaam, vyama ambavyo viko 6. Nina machache ya kuzungumza ambayo pengine nitoe tu maelekezo ama kusisitiza zaidi. Ndugu zangu, Watanzania kwa sasa wanataka kuona kwa vitendo. Watanzania hawaelekezwi kwa historia. Watanzania wanataka kuona kwa vitendo. Kwa kifupi, kama kiongozi wa hili kundi la waendesha bodaboda mkoa wa Dar es Salaam, tumeyaona yaliyofanywa kwa kipindi cha miaka 5 na rais wetu mpendwa ndugu John Pombe Magufuli. Bodaboda kuna mengi tunayahitaji, lakini machache yameweza kufanywa, lakini bado tunaona kabisa tunakoelekea ni kuzuri. Hususani mkoa wa Dar es Salaam tulikuwa na changamoto ya zuio la kuingia mjini. Kwa sasa vijana wanafanya kazi maeneo yote. Kwa hiyo kwetu sisi hilo tunapongeza sana serikali ambayo kwa kweli tumeendelea kuiunga mkono. Wako vijana ambao wamenufaika na mikopo.
Lakini pia ziko changamoto mbalimbali ambazo tunaziona ambazo zilikuwa kwetu ni kikwazo, kwa sasa zimeondolewa kabisa. Kwa hiyo bado tunaendelea kumuunga mkono rais wetu mpendwa ambaye wote tumempigia kura. Na hii nchi ni ya kidemokrasia, hii nchi ina utaratibu. Watanzania wamefanya maamuzi. Kwa hatuwezi kuchaguliwa kwa matamko ya watu wachache ambao leo wanataka kutuelekeza sisi tuharibu amani yetu katika nchi yetu. Ni wasihi viongozi wenzangu wa bodaboda wilaya zote ambazo zimeunda ili shirikisho la mkoa wa Dar es Salaam waendelee kutoa maelekezo kwa vijana wote wa bodaboda katika wilaya zao. Sisi tunaiunga mkono serikali ambayo tumeichagua sisi wenyewe, na niwaambie tu waandishi wa habari kwamba serikali iwe na nguvu, lazima iungwe mkono na vijana. Vijana tumeamua kuiunga mkono serikali yetu ambayo inatuongoza. Kwa hiyo sisi hatuna budi kuambia kwamba kwa sasa hatuko tayari kutumika na mtu yoyote kwa propaganda zake. Kwa ndugu waandishi wa habari, nisiwachukulie muda mwingi, viongozi wenzangu wamezungumza mazuri. Ombi langu kwa bodaboda mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania nzima, hichi ni kipindi cha kufanya kazi. Tuendelee kuchapa kazi. Viongozi wetu wametuahidi kwamba mazuri yanakuja na tunayaona. Wale ambao hawajafika Dar es Salaam leo wanafika kwa kupotea. Sisi ndo madereva wa bodaboda, wengi wanapotea hususani pale Ubungo. Mtu alikuwa anakuja Ubungo, leo anafika pale anaanza kuuliza Mbagala ni wapi. Hayo yote ni maendeleo yamefanywa. Kwa ndugu zangu, sisi kama vijana tutaendelea kuilinda amani ya nchi yetu. Tuko tayari kukataa jambo lolote ambalo litasababisha sisi nchi yetu kuingia kwenye machafuko.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.